Marahaba, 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 marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Surea! We Surea! We Surea! Surea! We Surea! Surea! Amka uende shule.
Mama, nimechoka bwana.
Nimesema amka uende shule.
Nimechoka mama.
We mtoto wewe. Hivi mbona unataka kunitia aibu we mtoto? Hebu nenda kajiandae. Wenzako wote nimekutana nao wanaenda shule, wewe mpaka saizi umelala. Fanya haraka. Fanya haraka. Jamani. Kwani mgomba uliona mzazi wake? Utaniua wewe mtoto, utaniua.
Wazazi wakutegemea, labda takomboa familia. Hey, shule, wewe bado mdogo, wewe bado mdogo, wewe bado mdogo. Oh yeah. Shule, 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 shule.
Mguu konde, mguu sawa, nyuma geuka, nyuma geuka. Waliokuwa nyumbani mkawaeleze, aidha kama si wao basi wazazi wao. Nafikiri mnawafahamu, ni marafiki zenu. Wasipokuja shule basi tutawatumia barua. Tupo sawa? Darasa la kwanza wapo watoro, darasa la pili, la tatu, hali kadhalika mpaka la saba.
Alibira we sunda sunda. Gamba. Gamba. SUREA. SUREA.
Niambie.
Poa. SUREA. Waswahili wanasema kwamba kobe hashindwi na gamba lake. Lakini huku tunapoelekea mimi na wewe, naona kabisa nitashindwa kulibeba gamba langu.
Kwa nini?
SUREA, ni mara ngapi mimi na wewe tumekubaliana kwamba ukitaka kuja huku usije na hizi sare zako za shule? Lakini hata hivyo, kulikoni mbona sasa hivi? Huu ni muda wa kuwepo shuleni, mbona uko hapa?
Kwanza leo nimechelewa kwenda shule. Na nilipofika shule nilikuta tu mstarini. Na mwalimu alikuwepo. Kwa hiyo kama laiti ningesema kwamba nitokeze uso wangu, ningepigwa mimi nusu ya kuuliwa. Nikaona kwamba haina haja. Nikafikia kwamba nikirudi nyumbani kakangu mimi ninavyomjua, sijui ningeenda kamatiwa wapi. Maana ndo masikio kabisa ningeondolewa haya. Kama nije huku.
Lakini hata hivyo, mimi nataka wewe usome, kwa sababu natamani mke wangu awe na elimu bora. Na ili uweze kuwa mke bora ni lazima usome kwa sasa hivi. Haya tu. Lakini kitu kingine ambacho nataka tukubaliane, maana unakuwa unisikilizi, unakuwa unanisikia lakini unajifanya kama unisikii. Ukitaka kuja kwangu, sitaki uje na haya masare sare yako ya shule.
Kwani ataniona nani?
Wewe unachukulia kila kitu poa poa, unachukulia kila kitu rahisi rahisi. Ila wanaoumiza watu ni watu. Sasa usipokuwa makini, shauri yako. Mimi nimemaliza. Hebu ingia pale kwenye sanduku, chukua kitenge au kanga, ujifunge, maana nimekuja na ndizi. Umenye. Tena uzingize huko jikoni, wala usimenyee huko nje. Umenielewa?
Sawa.
Toa Mungu yako. Chukua kule.
Na hata jeraha la ngozi alifutiki kwa povu la sabuni.
Unamaanisha nini?
Taratibu utanielewa. Ila kila jeraha lina historia yake. Historia yangu katika mapenzi yako, natamani siku moja uwe mama na mimi nikiitwa baba.
Kweli?
Ndio. Nitakapotimiza ndoto zangu za kukuoa wewe na tukiwa na watoto wetu wanatuzunguka, basi sijui nitakuwa na furaha ya aina gani. SUREA, unajua ninapokaa mimi na wewe natamani niongee kila kitu ambacho kinabubujika kwenye moyo wangu, lakini muda nao unakwenda haraka sana. Unakiona kile kijua kimeshaanza kuzama.
Bado kidogo. Tukae pale kwanza tutaondoka.
Twende nyumbani. Unajua tumetumia muda mwingi sana kwangu. Naomba nikusindikize uelekee nyumbani. Hii niachie mimi. Taratibu.
Naamini ipo siku utakuwa wangu, nitasubiri sitokata tamaa. Soma kwanza. Sulei, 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 Sulei.
Odi. Odi. Wenyewe.
Karibu.
Nani? Mimi hapa.
Karibu. Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Za shule?
Nzuri.
Karibu mwanangu.
Haya, barua hii nimeambiwa niwaletee.
Ya kwetu? Imetoka wapi?
Shule. Haya mama, naenda.
Haya, karibu mwanangu.
Haya, asante.
Salimie mama.
Haya.
Umerudi?
Habari za hapa?
Nzuri, za shamba.
Shamba kuzuri.
Mwenzangu, hapa amekuja barua kutoka shule. SUREA anatakiwa ende na mzazi.
Inahusu nini hiyo barua?
Mimi nafikiri ni maandalizi kutoka darasa la 6 kwenda la 7.
Sasa nisikilize. Kutokana na shughuli zangu hapa kijijini, itabidi uende wewe.
Haya.
Baba na shikamoo.
Marhaba. We SUREA. Njoo. Mbona umechelewa?
Mwalimu alituambia tubaki, kuna kazi ya anatupatia.
Peke yako.
Mimi na wenzangu.
We mtoto wewe, nisikize nikwambie. Kuku ni mtamu sana umlapo. Tena yuko tayari kwa lolote pindi umfugapo. Lakini ole wako mfuate usiku wa manane, tena kimya kimya. Sumu yake ni mara 10 ya nyoka. Ni akaja hapa kaleta barua. Sasa uko shule tuwe tuitiwa mazuri, kama tuitiwa mabaya, maana kiko ulichokifanya uko shule.
Mabwa, mimi sijafanya kitu baba.
Na kufahamu wewe si ni mwanangu, kiko ulichokifanya.
Masulea, huyu mtoto yuko siku atakuja mtoa roho. Mtoto gani unaoambiwa na wazazi wako wewe usikii? Visa vidogo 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 vidogo.
Sasa kwambia mtoto sie, huyu mtoto sie.
Ah! Wewe utakuja tutoa roho humu ndani.
Elimu ndo msingi na mtaji wa baadaye. Ni wajibu na jukumu lako kwa leo. Elimu bora ipo mikononi mwako, tumia muda wako leo. Sule, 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 Sule.
Mwalimu, mimi nimekuja nimepata barua.
Naam. Ndio.
Na ilikuwa je mamake Sulea, lakini mamake Sulea amepata udhuru kidogo, imebidi nije mwenyewe.
Ndio. Naam. Naam.
Barua inasema kwamba mzazi aje na mtoto wake, kwa hiyo mimi nimekuja na Sulea.
Ni kweli hiyo barua ilikuwa inamtaka mzazi wa Surea afike shuleni. Na labda nikuulize kitu kimoja.
Ndiyo.
Hivi anaporudi shule mwanao Surea, unajaribu hata kuangalia madaftari yake, nini alichoandika, tarehe unaangalia?
Mwalimu, unajua shughuli zetu hapa kijijini ni kulima au kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo ninapotoka shamba jioni nakuwa nimechoka. Kwa hiyo akili yangu inawaza nipate chakula, nioge, nipumzike, nitafute nguvu ya kesho. Kwa hiyo muda wa kuangalia madaftari ya huyu binti sina.
Ni sawa, lakini unakosea sana hiyo. Wewe kama mzazi unapaswa uangalie madaftari ya mtoto anapokuwa amerudi shule jioni. Na labda nikupe taarifa moja tu kwamba huyu mwanao Surea ana miezi 3 hajafika shule.
Hajafika shule?
Hajafika shule.
We Sulea, kwa nini miezi mitatu hujafika shule? Sinakuuliza.
Baba, mimi mwalimu akifundisha mimi sielewi.
Uelewi nini sasa? Ulishamfuata mwalimu ukamwambia kwamba wewe huelewi?
Na huelewi kitu gani? Kwa nini wenzako wanaingia darasani wanasoma vizuri? Wewe peke yako ndio huelewi. Lakini je, kuna mwalimu wote ulishamfuata kumueleza hilo swala? Akashindwa kukusaidia?
Kwani una tatizo gani wewe hasa?
Mimi sitaki shule, nataka kuolewa.
Unasemaje?
Unasemaje wewe binti? Hebu rudia hiyo kauli yako.
Mimi sitaki shule, nataka kuolewa.
Yaani wala hana wasiwasi kabisa.
Mwalimu, yupo darasa la ngapi?
Yuko la 6 ndio mwakani la 7.
Wewe mzee,
Naam.
hebu rudi naye nyumbani mtoto.
Ndiyo.
Nenda kamoji vizuri.
Sawa mwalimu.
Elimu ndo msingi na mtaji wa baadaye. Ni wajibu na jukumu lako kwa leo. Elimu bora ipo mikononi mwako, tumia muda wako leo.
We Surea, unajua kama wewe ni rafiki yangu wa miaka mingi sana, na watu wanapokuzungumzia vibaya shuleni, mimi roho yangu inaniuma.
Tena naomba uishie hapo hapo. Wewe ndo wale wale.
Surea, una mwezi wangapi hujafika shuleni? Eh? Nakumbuka tumebakisha mwaka mmoja tu kumaliza. Unajua shule ndo kila kitu, unaichezea.
Naona adabu siku hizi inashuka. Ushamaliza kujaza kuni zako, eh? Naomba uchukue kuni zako na uondoke.
Tunaongozana lakini.
Mimi bado nina shughuli zangu, wewe tangulia tu.
Umenifuata mpaka huku.
Kwa raha ulizonipa leo zimenitia ujasiri, na kuna kitu nimekifikiria. Nafikiri leo ndio siku mwafaka niongozane na wewe mpaka nyumbani kwenu.
Sio kwa leo lakini.
Mwanaume jasiri anayempenda mwanamke yuko tayari kwa lolote lile.
Labda siku nyingine.
Unajua, wakati tumekaa pale kwenye jiwe nikaona kuna kitu kimepungua, nikakumbuka kwamba hilo nilisahau kule msitu, na ndio maana tulivyoachana pale nikimbia msituni nikasema nikukimbilie. Haya, unaweza kwenda.
Baadaye.
Kwaheri.
Kwaheri.
Haya.
Wewe ndio umerudi saizi?
Ndio mama.
Mbona umechelewa? Mimi akapita muda mrefu. Wewe mbona mpaka saizi?
Mami nani yake mtu alienda kule lakini mimi naenda huku yeye anaenda huku.
Utakosa la kusema. Hebu ingia hapo ndani eti kigoda ukae hapa tuzungumze. Kosa la kusema. Nakufahamu mtoto. Kaa kwa hapa. SUREA.
Be.
Mimi nani wako?
Mama.
Unakiri kabisa kama mimi mama yako.
Ndio.
Sasa sikiza nikwambie. Yule mtoto ambaye ni mwadilifu, hiyo usikiza ushauri tu kutoka kwa wazazi.
Namaanisha nini?
Utanielewa. Lakini yule mtoto mkaidi kila siku uonywa na wazazi wake.
Mami bado sikuelewi.
Utanielewa muda sio mrefu. Maana mtenda hutenda, ila yule mharibu huharibu. Hivi SUREA, ukijiangalia wewe na umri wako uliokuwa nao, kweli unaweza kuolewa?
Lakini mami nataka kuolewa kwa sababu mimi shule sielewi chochote.
Nini usichokielewa SUREA?
Mami nataka kuolewa.
Nisikize nikwambie SUREA. Nisikilize kwa makini. Hiyo njia inopita hiyo ni yapotelea mbali. Lakini kuna siku utafika kwenye mji wa light ningejua nisingeyafanya haya ninayofanya, na utanikumbuka haya maneno yangu pale itakapokukuta. Wewe ni wa kuolewa? Miaka 14 ni wa kuolewa? Au unaona hii nyumba ikiwekwa milango, madirisha na mapazia, kilichokuwepo ndani unakijua? Umri wako mdogo sana SUREA. Hustahili kabisa kupata ndoa. Ndoa ni ngumu mwanangu. Mimi nasema sitaki uolewe. Shenzi kabisa. Tena sitaki tena kusikia mdomo wako ndani.
Kuwa na subira, itafika wakati wako. Kipindi kifupi, usiharibu ndoto zako.
Unajua ndoa wewe? Au unaikimbilia?
Labda ni kiongozi wa taifa lako.
Ili kabla hujaamuru maamuzi yako,
Mimi kaka nimekuelewa na nitafanya hivyo ambavyo unavyotaka wewe.
Kweli.
Kweli?
Na usiyafanye kwa sababu ya kunifurahisha mimi, yafanye kwa sababu ya kurejesha amani iliyopotea kwenye familia yako. Umeelewa?
Na kuahidi ni tabia zangu zile mbaya mbaya zile zote nitaziacha.
Utaziacha mdogo wangu. Basi nikwambie kitu kimoja. Endapo ukiamua kujirudi, ukajitambua, wazazi wangu au wazazi wetu kwa pamoja, nina imani wakishafarijika nyoyo zao, hata faraja yako wewe na mimi utaiona. Maana faraja ya wazazi siku zote si watoto. Alafu watoto mimi na wewe tukielewana, tukashirikishana, tukiheshimiana, wale lazima wafurahi. Hebu soma mdogo wangu. Elimu ndo ufunguo wa maisha yako. Elimu ndo kila kitu kwako. Elimu ndo ukombozi wako wewe. Umenielewa mama?
Mimi nimekusikia.
Nimesikia mama. Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanakikosea. Unakuta mtu unakuwa, unaishi kwa matatizo, unaishi kwa dhiki, unaishi kwa tabia ambazo unajikuta kwamba kila unachokifanya kwako wewe unaona kwamba Mungu kama yaani Mungu kakutupa, Mungu kakususa. Eh? Lakini unasahau kwamba ulidharau wazazi. Unapoteleza sana, yani kila mzazi anachokisema una kidharau. Mama yangu mzazi, utapata mikosi wewe. Alafu siku moja unaanza kuhangaika, Mungu nisaidie mimi, baba nijalie mimi, Mungu umenitupa baba, kile ninachokifanya mimi kwangu ni mikosi, ninachokiandaa mimi kwangu akirudi na faida ninayoitegemea. Hiyo yote inatokana na kwamba hawakuwaheshimu wazazi wao. Mheshimu mzazi wako ili na wewe upate kuishi vyema duniani. Umeelewa mama? Katizame ile miti, milima ilivyonawiri. Unahisi ni kwa nini milima na misitu inanawiri? Ni kwa sababu inamheshimu Muumba. Mungu ndo muumba wa ardhi na mbingu. Na Mwenyezi Mungu anashusha neema yake ya mvua kwa sababu miti, unajua miti nayo ni viumbe. Inamheshimu Mungu, inaheshimu uwepo wa Baba aliyeumba ardhi na mbingu. Sasa hata wewe ukiwaheshimu wazazi wako, ukafata matakwa ya wazazi wako, ukamsikiliza hata mimi kaka yako, hakika na kuwa pia utakuwa mtoto mzuri, utafaulu kila mara. Yaani kila ukipiga mtihani unashika namba moja. Kwa ukipiga mtihani unashika namba moja, wenzako wanafuata nyuma, wanavuta mkia, wanashika sufuri. Wewe ni mtu mwingine dunia hii. Yaani wewe sio kukaa kijijini hapa. Yaani maisha yako ingekuwa ni kupanda ndege, kupanda magari. Sijui umeelewa vizuri mama?
Nimekuelewa.
Badilika basi.
Sawa.
Utabadilika. Niamini mimi. Unamjua uliwahi kuona ile sinema ya Sarafina?
Shauri.
Ushawahi kuiona? Unamkumbuka yule binti alikuwa anaimba Sarafina, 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 Sarafina. Sasa yule sasa hivi ni maarufu dunia nzima. Ina maana hata wewe ninavyokuona muonekano wako na ukajituma vile inavyotakiwa, utakuwa mtu mkubwa. Unaweza ukawa hata kiongozi wa hii nchi. Unaweza ukawa mkombozi wa kijiji kizima, sio mkombozi tu wa familia, ni mkombozi wa kijiji kizima, ukawa ni faida ya hiki kijiji chote. Sawa mama?
Ndiyo. Bwana, mimi nimekusikia kaka ulichokiongea. Vyote ulivyoongea hapa vyote nimevisikia.
Kweli nataka kuanzia sasa mabadiliko yako uyaonyeshe hata kwenye kazi yangu. Hebu njoo kwanza nisaidie kubeba hili gogo.
uwe na subira, itafika
Usikae.
Bwana, mimi nimekusikia kaka ulichokiongea.
wakati wako.
Vyote.
Kipindi kifupi, usiharibu ndoto zako.
Ndio, ndugu, ushirikiana bwana wewe.
Labda ni kiongozi wa taifa lako, ili kabla hujaamuru maamuzi yako. Oh, Sule, Sule.
Mama, mwanao yuko wapi? Sinaongea na wewe mama, mwanao yuko wapi?
Si nimekwambia kulala humu ndani.
Eti mtoto wa kike mdogo anathubutu kulala nje, alafu mama mzazi wewe mwenye uchungu unayejua uchungu wa mwanao unasema eti si nimekwambia kulala ndani.
Unataka kuniambia kwamba imefika hatua sasa SUREA ana maamuzi ya kutoka nje ya hii nyumba na akalala akakesha kabisa pasina kumzungumza chochote, pasina kuongea chochote, na mmeridhia hilo swala kabisa kweli? Halafu ili swala la wewe ili swala wewe na baba ndio watu wa kwanza kabisa kuendekeza yule mtoto. Naambia ukweli mama, kuna siku mtakuja kutoa machozi yenu na kulia pasina kuamini kwamba kweli aliyekuwa mtoto sasa kawa mkubwa juu yenu.
Sasa una maana sisi tunafurahia?
Ana maamuzi gani ya kulala nje? Eh? Leo hii yule mtoto mdogo ni wa kutoka kenda kulala nje akakesha kabisa. Utafikiri nyinyi mlobaki ndani sasa ndo watoto wake. Eh? Mimi nikimgusa mnaanza kulalamika, yule mtoto wa kike mwache, sio afanye nini, na yeye afike hatua na yeye hazungumza ajitetee. Mama, siku moja mtakuja kulilia maneno yangu haya hali ya kuwa hamtoweza kuyasikia tena, na mtoto wenu atakuwa tayari ashaharibikiwa. Kweli.
Mimi nimeshachoka na maneno yenu ndani.
Umeyachoka maneno yangu mama, eh? Uyachoke usiachoke, mimi nakuambia ukweli. SUREA ni mdogo wangu mimi na sintokubali aharibikiwe, mimi nipo kama kaka yake. Na nakwambia akirudi, haki ya Mungu SUREA akirudi, nitamfirigisa yule, nikimshika kwenye mkono namfirigisa mpaka atambue kwa mimi ni kaka yake. Pumbavu. Yaani anatupanda kichwani watu wazima wote tunaonekana watoto. Huo ujinga mimi siwezi kukubaliana nao.
Bosi wangu, kuna jamaa mmoja bwana amekuja, anataka hii miti ya Pinus, anataka miti 1300 na ameshatoa oda kule, Rashidi ameandika.
Mama SUREA, ni kitu gani kinachoendelea kati ya wewe na mwanao?
Mimi sina nachokijua mimi.
Ndiyo. Usinifiche, kiko kitu unajua.
Sijui kitu mimi. Sijui kitu chochote. Muulize mwenyewe huyo hapa.
Mama SUREA, kuna kitu hapa ambacho mimi sikipendelei na wewe unafahamu. Unajua mtoto analala nje.
Sina ninachokijua mimi Basurea. Ukweli ndio sina ninachokijua.
Huyu mtoto mdogo kama huyu makamu haya huyu asilale nyumbani kweli huyu? Tumekuzaa katika maudhui mazuri tu, lakini sasa hivi umekuwa na tabia za ajabu ajabu hata ueleweki.
Mimi najua ndani mnanyanyasa, ndio maana sitaki.
We, funga bakuli lako, nani anakunyanyasa? Uliona wazazi wakimnyanyasa mtoto hata siku moja? Kama unanyanyasika ujue kuna sababu maalum, kiko kitu kinachokufanya unyanyasike na si hivyo unavyofikiria wewe. Rudi kaa hapa, nani anakuonea? Si tunaongea alafu wewe unaondoka. Nani amekufundisha tabia ya kishenzi namna hii? Sisi ni nani kwako? Si babako na mamako. Tunapoongea alafu unasema mimi unaondoka, yani ni dharau, unatudharau sisi. Mbavu kabisa.
Ngoja Jumbe aje.
Subiri Jumbe yaje hapa ingie.
Taki hata kukaa hapa. Maana ni mjinga mtupu. Na unamjua Jumbe akija. Ni afadhali kukutane na simba alionyang'anywa watoto wake wakatoroshwa kuliko kukutana na Jumbe. Utajuta kuzaliwa siku hiyo na utajua ni kwa nini ulizaliwa. Kuku wa kinyavu.
Mtoto wewe itafikia kipindi utafute mama yako. Itafikia muda umtafute mama yako, sio mimi wewe. Maana utanipoza mpaka kwenye ndoa yangu. Uko gani wewe? Natamani sijui mtoto nimfanyie nini. Nimfanyie nini wewe?
Mtoto una matatizo gani wewe? Wewe. Hii tabia gani? Kitu gani umechofanya kibaya huko ndani? Kula. We SUREA. Hivi unatafuta kitu gani wewe? Jambo gani baya ambalo umenisemewa? Jambo gani baya? Wataka usemewe na nani? Mimi si ni mamako. Nani akusemee wewe? Hivi nisipokusemea mimi, nani atakusemea SUREA? SUREA, unataka niseme nini mwanangu ili kusudi unielewe ninachokisema ni sahihi? Jambo gani baya umefanya?
Nitazungumzia siku nyingi.
Sasa hutaki kusemewa mwanangu? Mimi si ni mamako.
Mama, hivi huyu ni nani ambaye kawapanda kichwani mpaka kiasi kwamba hawezi kula mpaka mbembeleza nyinyi? Eh? Yaani mpaka imefika tu kwamba hata baba hawezi kuongea kitu kwa sababu ya kuogopa. Utasusa kwenda shule, utasusa kula chakula. Wewe ni nani humu ndani? Nataka nizungumze kitu kimoja. Huyu anayecheza na akili yako, huyu anayecheza na saikolojia yako kiasi kwamba umefika tu unaidharau familia yako, unamdharau mpaka kakako. Nikimjua SUREA ataona na wabaya. Naongea kwa msisitizo mdogo wangu. Nikimjua mpumbavu anayecheza na akili yako, atanitambua mimi ni nani. Naomba niongee maneno yangu mawili tu. Tabia ya kuendelea kususa chakula humu ndani nataka ife. Tabia ya kuendelea kususa kwenda shule kwa sababu umesemwa na wazazi nataka ife. Mama, nadhani umenisikia vizuri. Hata baba akirudi mwambie.
Ndio ulikuwa unachokitaka. Hicho ndio ulikuwa unachokitaka. Umeona? Unamjua Jumbe akikasirika. Kila siku unaonekana mimi nakutetea wewe. Lakini wewe mtoto wewe, kiko unachokitafuta kwangu.
Jumbe, si tunatoka tuenda shamba.
Mama. Basi hamna neno baba.
Haya.
Ndio. Mama,
Be.
hata mimi nikimaliza kutengeneza baisikeli yangu hapa mimi naelekea kwa shangazi.
Haya, nisalimie ukifika.
Haya mama. Kazi njema eh?
Haya. Shangazi yako ukifika mwambie kuna mzigo wangu atakupa uniletee.
Hamna neno mama.
Haya.
Haya, kazi njema. Haya. Unaenda wapi?
Nenda shamba na kina mama.
Unasemaje?
Nenda shamba na kina mama.
Kama na kina mama. Hivyo nafikiri hakuna mtu ambaye anajua akili zako wewe. Sisi wote hapa sio wenda wazimu. Tunaijua vizuri akili yako. Mama katoka anaenda shambani. Baba naye katoka anaenda shambani. Mimi mwenyewe kimaliza hapo kurekebisha baisikeli yangu naenda kwa shangazi. Nyumba namwachia nani?
Lakini kaka, mbona anionea humu ndani?
Unasemaje? Eh? Hivi unamuelewa vizuri baba?
Huyu kama angekuwa ameacha zile tabia zake za kishenzi shenzi, hata mimi pia ningemtetea. Lakini bado hajaacha tabia zake za kishenzi shenzi hapa. Hata mama yake angeweza kumtetea, lakini mtoto ni mshenzi sana huyu.
Hebu rudi ndani.
Mama.
Nini?
Amna mama, twende.
Rudi hapa.
Twende. Twende, twende. Hebu twende.
Unasemaje?
Twende bwana, unamwangalia nini?
Wewe, naongea rudi.
Twende.
Unasemaje? Hebu rudi ndani. Rudi. Rudi. Ndani. Na nisikie umetoka humu ndani utanitambua pumbavu. Hivyo nafikiri sisi wote ni watoto wadogo kama wewe humu ndani.
Wache mtu na kakake watajuana wenyewe.
Ole wako uvunje huo mlango.
Shikamoo kaka.
Marahaba mdogo wangu, jambo.
Jambo.
Ndo natoka shule mama. Safi. Utakuwa msomi mzuri. Na nikikutizama uso wako unaonyesha dhahiri unatambua umuhimu wa elimu. Hivi ushawahi kukata rafiki yako kamshauri juu ya umuhimu wa elimu?
Ndiyo, namshauri.
Kweli?
Na kwa nini ampo wote?
Hata mimi mwenyewe nashangaa leo, sijui kwa nini sijamuona shule.
Sasa usishangae. Sasa kwa sababu yule kaikosa nidhamu ya kutambua umuhimu wa elimu na umuhimu wa kuwaheshimu wazazi wanaposema kitu, mimi nimeamua kumtia roka. Umeelewa? Nimemsondeka ndani mpaka akili ipate kuchemka, aelewe ni nini maana ya shule. Sawa? Sasa ole wako. Maana wewe una zile tabia za nampitia tunaenda mtoni, nampitia tuende tuition. Sasa ole wako upite pale nyumbani umfungulie, utatafuta ubaya na mimi. Na iheshimu familia yako na kuheshimu na wewe mdogo wangu. Umenielewa mama? Ubarikiwe eh?
Ni afadhali nifungulie mlango.
Mimi namuogopa kakako, nimekutana na kakako.
Nakuomba njoo nifungulie kwanza, tuongee huko kwa nje. Njoo nifungulie kwanza mlango, fungulie nia, njoo nifungulie mlango.